Ajili yake shati. Haleluya, haleluya. Karibu sana.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna mtu mmoja hajaitika. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wamekaa kule, tusogee uwanjani. Uwanja ni mkubwa, tuna muda mchache sana. Mashemasi, waleteni watu karibu, waleteni watu karibu, walete watu karibu, tuna muda mchache sana, muda wetu ni mchache.
Amen.
Wasogeze watu karibu, nataka kuona usoni, niangalie, afu na mimi nikuangalie. Kuna vijana nilisikia wanajiita vijana wa kazi, wazee wa kazi, wako wapi? Niwaone hapa uwanjani. Nasikia kwa mbali wameshatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Safi sana, safi sana, safi sana, safi sana. Ongeza makofi na vigelegele kwao. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Amen.
Sasa tutoe utaratibu kwamba mbarikiwe, mbarikiwe sana. Nataka tuhubiri wote hapa leo, kwa hiyo msicheze mbali. Nitoe utaratibu. Wewe ni kama ni bibi una miaka 60, 100, 120, hiyo isikusumbue sana. Utapiga kigelegele, hatutakuruhusu usimame kwa sababu mbele ya vijana hawa, Yesu, mbele ya vijana hawa unaweza ukaanguka. Lakini wewe mama ambaye bado una nguvu, wewe kijana, tunataka hapa leo vumbi litimke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii mvua hii kwetu sisi ni baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka kule ng'ambo, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji mpo? Hamjautelekeza mkutano, mpo? Hebu inueni mikono yenu juu niwaone. Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ikiwa ni siku yetu ya mwisho kabisa ya mkutano huu wa siku tatu, tumemwona Bwana Ijumaa, tukamwona Bwana Jumamosi. Nataka niseme tena, utamwona Bwana leo ukiamini. Sema amina kama unanielewa. Nasema utamwona Bwana ukiamini. Sema tena amina. Haleluya. Hebu kama una imani hiyo, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Haleluya. Yesu, sikiliza nikwambie, wewe mtu wa Boko, mtu wa Kinondoni, mtu wa Tanzania, ninazisema habari za Yesu, yeye ambaye alipopelekwa kaburini, kaburi likapasuka, kaburi likamkataa, kaburi likamkataa. Ninamhubiri mtu mmoja, yeye ambaye hayupo kaburini, ametoka kaburini, ameenda kutuandalia makao, ili alipo yeye na sisi tuwepo. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Ijumaa tukaambiwa tuchague ukweli na uongo. Wangapi walichagua uongo? Nyosha mkono, tusione aibu, siogope. Na wangapi walichagua ukweli? Wangapi walichagua ukweli? Kuna mtu hajaelewa na hajanyosha mkono kwenye uongo, kwenye ukweli hajanyosha mkono. Uko wapi? Utatapikwa saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini jana pia tukajifunza ya kwamba kuna njia mbili, uende mbinguni au uende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Ulichagua nini? Muulize jirani yako, ulichagua nini? Ulichagua kwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Mpe mkono, mwambie ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi wewe Mtu wa Boko unayesikia sauti hii, ni kutangazia ya kwamba ni saa ya ukombozi na kufunguliwa, na wala hakuna atakayezuia, kwa sababu tumepewa hiyo mamlaka na tunayo hapa ya kufunga na kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu ya kwamba wamejaribu kupigana, lakini wamekutana na vyuma ambavyo hata ukivibonda bonda havibonyei. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafahamu ya kwamba mmekaa vikao vingi wachawi ili kutujadili namna gani mtatuua, lakini nataka niseme tumewatangulia, hamuwezi tena, lazima mfe nyinyi wenyewe, maana tunayo mamlaka. Oh, haleluya! Na mimi nawaonea huruma wachawi wa Boko. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 5 mpaka 12. Kama kuna mtu mmoja anaweza kusoma haraka hapa. Wana Injili tumalize wote na Injili. Sura ya 3. Soma haraka hapo mstari wa kwanza mpaka wa 12.
Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Inatosha. Mwanzo 6, sogea mbele kidogo. Anza mstari wa 5 mpaka mstari wa 13.
Mwanzo 6 mstari wa 10, Mwanzo 5 mstari wa
6, 6. Mwanzo 6 mstari wa 5 mpaka wa 13.
Mwanzo. Biblia inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gaili ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem, Ham na Yafesi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake, amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami.
Amina. Ninakushukuru Mungu uliye hai kwa sababu ya neema yako.
Libarikiwe jina lako kwa sababu ya matendo yako makuu katika maisha yetu. Tunakushukuru tena jioni ya leo ambayo Bwana umefanya kuwa njema machoni pako, lakini kwetu pia. Ninalibariki jina lako na kukuinua. Ni saa nyingine imewadia Bwana ya kwamba tulisikie neno lako, tuzisikie habari zako za uzima wa milele. Mfalme, ni wewe peke yako mwenye nguvu, na umeamuru na kuruhusu habari hizi zisemwe masikioni mwa watu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka, Mungu uliyejaa neema. Mfalme, sikizisha sauti hii masikioni mwa watu wako, wakalifahamu neno lako na kulijua, wakalitambua kusudi lako, katika jina la Yesu nami nimeomba, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaambiwa tuchague kati ya uongo na ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunaona baada ya Mungu kutoa maagizo pale bustanini ya kwamba miti yote mnaweza kuitumia, lakini mti mmoja msiutumie. Tunaona anainuka nyoka, nyoka anainuka, alafu anamfuata mwanadamu yule yule ambaye alitumwa na Mungu, aliagizwa na Mungu, alafu anamwambia ati Mungu ndivyo alivyokuambia usiale haya matunda. Anamwambia ndio. Anamwambia hapana, sio kweli, amekudanganya. Maana alijua ukila matunda haya akili zako zitafanana na yeye, utakuwa na mawazo kama yeye, utakuwa unafikiria kama yeye. Huyu ni shetani, naye amekuja na ujumbe wake, anajaribu kumdanganya mwanadamu, kumfundisha mwanadamu, kumshawishi mwanadamu akubali uongo, akatae ukweli. Na mwanadamu anaamua kutoka ndani ya moyo wake kukataa ukweli na kukubali uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, wakati wa shetani ameenda na maneno yake matamu mazuri kwa Hawa, na Hawa akakubali, akaona ala, kumbe mti unafaa, kumbe mti unafaa. Biblia inasema akachuma akala. Alipoona yanalika, akatafuta namna ambavyo atamfikishia na Adamu naye ale. Akatafuta namna ambavyo ataweza kumshawishi na Adamu akubali uongo ambao tayari yeye Hawa amekwisha kukubali. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wanadamu wa leo, Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Yohana ya kwamba tumeipenda giza kuliko nuru. Maana yake tunapenda uongo kuliko ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, watu wanapenda uovu kuliko kupenda ukweli. Sikiliza nikwambie, nimekuja na habari njema jioni ya leo ya kwamba huo uovu ulioshikilia mwishowe utakupeleka jehanamu ya moto. Huo uovu ulioshikilia mwisho wake ni jehanamu ya moto. Sikiliza nikwambie, baada ya kula tunda, baada ya kula tunda ndipo Mungu anakuja kutoa hukumu. Anawaambia, niliwaambia hakika mkila tunda mtakufa. Kifo kinaanza, hukumu inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo ilivyo leo. Tunapenda uongo kuliko kupenda ukweli. Ukimwambia mtu acha uchawi, njoo kanisani, hataki. Anapenda kufuga majini kuliko kumtegemea Mungu aliyemuumba. Nami nimekuja na taarifa njema ya kwamba hayo majini yana mwisho, ya kwamba hizo hirizi zina mwisho, ya kwamba hiyo dhambi ina mwisho, ya kwamba huo uovu una mwisho. Geuka leo,
Geuka leo kabla siku za hatari hazijafika, siku ambazo utamtafuta Mungu hautamuona, siku ambazo utaita jina la Yesu hataitika. Geuka leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanadamu wamependa uongo kuliko ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda uongo, na kwa sababu shetani anacheza na akili za mwanadamu, amepata nafasi ya kumdanganyia mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumzia kipindi cha Nuhu ya kwamba watu walipenda anasa, watu walipenda uovu, watu walipenda ulevi kama unavyopenda leo. Watu walishikilia dini kama unavyoshikilia, watu walishikilia ilizi kama unavyozikumbatia, lakini mwisho wa siku waliteketea na maji. Lakini mwisho wa siku wao na ulevi wao na pombe zao wakaenda na maji. Nataka nikwambie, kila jambo lina mwisho, kila jambo lina mwisho, kila jambo lina mwisho. Geuka leo. Tunawafahamu. Baada ya kufuga ng'ombe umefuga misukule, tunakufahamu.
Sema tusemaje tu kwa sababu tunakuheshimu. Ila leo tu Roho Mtakatifu anatuambia tunasema.
Haleluya. Msikitini unaenda na majini unayo. Haleluya, haleluya. Kanisani unaenda na ilizi unazo. Acha leo, sikiliza nikwambie, Bwana akamwambia Nuhu, tengeneza safina, tengeneza safina. Watu huko wanalewa, wamemsahau Bwana. Akamwambia Nuhu, tengeneza safina. Akatengeneza ile safina. Wakati anatengeneza safina, wanamwona Nuhu kama mshamba, wanajiuliza huyu mzee anahangaika na nini? Huyu mzee anahangaika na nini? Kumbe Bwana umekwisha kuona. Anamwambia Nuhu, hiyo mvua itakayoshuka haijawahi kutokea, mwanadamu ataangamizwa. Sikiliza nikwambie, wakamcheka, wakaona hana faida, hana maana, wakaona anapoteza wakati. Kama unavyoona leo tunapiga kelele, hatuna kazi. Sikiliza nikwambie, na hii ndiyo kazi tuliyopewa, tukuhubiria Injili ya kwamba njoo, safina inatengenezwa, safina bado iko wazi, njoo kabla haijafunga. Unatuona kama washamba, ni kweli tuko shambani na Yesu anatupalilia. Kuna wakati atatuvuna. Kimbia kwa Yesu, maana saa imekaribia, maana saa ya mavuno imekaribia. Biblia inasema Nuhu akatengeneza ile safina, ilipoisha akamwambia Nuhu, kamata sisimizi, kamata nge, kamata nyoka, kamata sungura, ingiza ndani, kwa sababu mwanadamu amekataa wokovu, amekataa kuingia kwenye safina, amemkataa Mungu. Kamata sungura, kamata ng'ombe, kamata paka. Sikiliza, sikiliza, kati ya viumbe vyote, kati ya viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu hakuna kiumbe chenye thamani kama wewe mwanadamu. Sikiliza nikwambie, una thamani mbele za Mungu, lakini Mungu anafika wakati anambembeleza mwanadamu, na mwanadamu abembelezeke, anakataa, anaamua kuchukua ng'ombe, anaamua kuchukua ng'ombe, anaamua kuchukua sungura, kwa sababu wanadamu wamekataa wokovu, wamekataa kuingia kwenye safina. Anamwambia Nuhu, kamata wanyama wawili wawili waingie kwenye safina, waingie kwenye safina. Wajamaa wakacheka, wakasema huyu mzee amepagawa, amelewa, Maana naona pale, sioni hapa. Sikiliza nikwambie, alivyokamata. Sikiliza nikwambie, ile mvua ilipoanza kunyesha, aliyefunga mlango sio Nuhu mwenyewe, haelewe nani alifunga. Akawaambia ingieni ndani, na mlango ukajifunga. Sikiliza, mvua ikaanza kunyesha. Biblia inasema ikaanza taratibu inanyesha. Siku ya kwanza maji, siku ya kwanza yanapanda. Wanasema tunajua kuogelea, sawa, tunafahamu ya kwamba mnaishi kwenye mwambao, mnaogelea sana, lakini kuna maji huwa hayaogeleki. Sikiliza nikwambie, yakapanda tena, yakapanda tena, wakaanza kuogelea. Maji yalipopanda, mama anamsahau mtoto, anaanza kuogelea peke yake, anasahau familia yake. Maana Biblia imeandikwa kila mmoja atasimama peke yake, hautasimama na mama yako. Biblia inasema maji yakazidi yakaifunika milima, walioweza kuogelea wakafika kwenye safina, wanagonga, wanamwambia Nuhu tufungulie. Nuhu anawaambia sikufunga mimi, fungua sizijui, hiyo komeo sijui. Sikiliza, wakafa wote, wakafa wote. Nami nina habari njema ya kwamba ukimwamini Yesu hautaenda jehanamu. Hey, unanielewa? Haleluya.
Kuna kabibi tu kamoja kamepewa neema, kamekaa mtaani hapo. Hasa kwa sababu kameachiwa tu na Mungu, kanazala wanatupigia kelele. Tunakupigia kelele sisi. Sisi tunakupigia kelele.
Tunakupigia kelele. Wewe unaloga, unatesa watu, alafu nasema tunakupigia kelele. Kufa na ufe kama utampokea Yesu. Sikiliza nikwambie, hakuna njia nyingine, njia pekee ni kumpokea Yesu. Ukimkataa Yesu lazima ufe. Waliookoka huwa hatufi, huwa tunalala tu kwa muda, maana tutaamshwa. Sikiliza nikwambie, acha uchawi, mkimbilie Yesu. Haleluya.
Ndio.
Umedanganywa muda mrefu.
Ndio.
Huyo ni shetani.
Ndio.
Hilo tunda lilokwambia ule, Mungu alikataza.
Sema sema twende. Haleluya.
Haleluya. Tunafahamu unajipanga ili kuruka na nyundo usiku, uende kuloga wenzako, uende kukalia wenzako usiku. Sikiliza nikwambie, leo tunakukalia wewe. Umewakalia wenzako vya kutosha, leo tunakukalia wewe kwa jina la Yesu Kristo. Tunakuloga wewe, wale wachawi wa boko ambao huwa mnaruka na nyundo usiku, leo tunawaangusha. Hebu sema waanguke, waanguke, waanguke. Yes.
Ndio. Ndio.
Wachawi wenyewe wanasema waanguke, wanajiangusha wenyewe.
Ndio.
Haleluya. Watu wamependa uongo. Haleluya. Wamependa uongo kuliko ukweli. Na wakuu wa dini wakawadanganya, wakawaambia msiogope, kwa sababu mtatubu mkifa. Haleluya. Wakawadanganya, wakawaambia mkifa mtatubu, njooni tuswalini. Cha msingi uwe na swala 5 pamoja na swala 25. Jehanamu unaenda kama hauna Yesu. Sikiliza, jawabu la mambo yote ni kumpata Yesu, maana yeye ni yote ndani ya yote.
Haleluya, haleluya.
Ndio baba, sema.
Watu wamependa uongo. Achana na uongo, chagua kweli. Na Biblia inasema kweli ni Yesu Kristo, yeye ndiye kweli, wengine wote ni wao.
Walikudanganya tu.
Haleluya, walikudanganya.
Anakuambia fuata matendo yako usifate yangu, halafu bado unamsikiliza.
Anakupeleka wapi huyo? Haleluya. Usiku huu jioni inaingia, kuna mtu mmoja anatetemeka, ana mawazo mengi, maana anajua giza likiingia ni kulogwa mtindo mmoja. Sikiliza, unalogwa mpaka ufe. Usipokimbia kwa Yesu unalogwa mpaka ufe. Njoo kwa Yesu, usalama upo kwa Yesu. Tuliopo kwa Yesu hatulogeke, tuliopo kwa Yesu hatulogeke. Oh, haleluya. We muulize na mchawi akija kwa walokole anakutana na nini? Huwa anakutana na nini? Huwa anakutana na nini? Anakutana na nini?
Alafu namkataa Yesu.
Yohana anaandika anasema alikuja kwao alafu akamkataa, lakini wale waliompokea aliwapa uweza. Tumepewa uweza. Yeyo, nataka nione mtu mmoja aliyembeba Yesu akirukaruka, maana anazo nguvu, maana anao uweza. Biblia inasema wote waliompokea Yesu aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Haleluya.
Unajua uweza
Uweza huu hautegemeani na mafuta, hauendani na maji, hauendani na vitambaa, hauendani na sabuni. Sikiliza, Biblia inasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Aliyekudanganya uanze kupaka mafuta amekudanganya, huyo ni mganga wa kienyeji kama waganga wengine. Anakupa vitambaa, amekupa chumvi. Kataa kwa jina la Yesu. Jina la Yesu linajitosheleza.
Si useme amina hata kama upendi. Nishasema, sema tu amina, itikia tu. Unakataa tu leo wakati unajua kabisa kwamba Yesu ndo atakaye hukumu ulimwengu.
Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, njoo kwa Yesu, achana na hiyo dunia. Biblia inasema dunia inapita pamoja na mambo yake yote. Kimbilia kwa Yesu. Usalama wa mwanadamu upo kwa Yesu, sio kwa waganga. Acha kutegemea waganga, waganga huwa wanakufa. Sikiliza, wengine walipoamini waganga, walipoenda mara ya kwanza waliwakuta wakawapa dawa, walivyorudi mara ya pili hawakuwakuta, wakakuta wamekufa. Sikiliza, mwamini yeye ambaye hafi. Sikiliza, mwamini Yesu, yeye ambaye alivyokufa alifufuka. Acha kuamini wanadamu. Mitume walikufa hawajafufuka mpaka leo.
Wameoza mpaka mifupa. Unaanza kuamini amini mitume. Mmekuwaje siku hizi wa Tanzania? Simuwe na akili hizi za kumwamini Yesu.
Nani amewaloga?
Na mwamini mwanadamu.
Sema baba, sema.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu na kuna wengine kazi yao ni kuzuia injili, kazi yao ni kuzuia injili isihubiriwe. Nami nasema nyie kina Sanibalati, Bwana ashughulike na ninyi jioni ya leo, ashughulike na nyinyi, maana injili hii haizuiliwi na chochote. Simama juu, simama juu. Kina Paulo waliizuia injili, walikuwa na vikosi vikubwa, lakini walifika wakati wakapiga magoti, maana walikutana na mwamba usiotingisika, hautikisike, wakapiga magoti.
We ni nani? We ni nani? Hata mjumbe wa nyumba kumi ajui uchawi wako una nguvu gani? We ni nani? Unatutisha jioni ya leo.
We ni nani? We ni nani? Unajivunia hayo majini, yakimaliza kunywa hizo damu za ndugu zako yanahamia kwako, maana huwa hayali ugali, yanakunywa damu za watu. Bwana Yesu asifiwe. Unajivunia ilizi, hizo ilizi kuna siku zitakubana humo kiunoni, utatafuta msaada utaupata. Njoo kabla mambo hajawa mabaya.
Waulize wenzako, wameacha ilizi, wamemkimbilia Yesu. Wameacha uchawi, wamemkimbilia Yesu. We bado umekaa na ushamba, una ilizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua neno hili umelisikia masikioni mwako
na uamuzi unao. Haijalishi uko dukani, uko nyumbani, popote pale ulipo, sauti hii inaposikika, kuja hapa ni uamuzi wako. Kuja hapa ni uamue mwenyewe. Kuja hapa ujue kwamba unayasalimisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hasa kama unataka maisha yako yaendelee kuwa kwenye hatari na mwisho wa siku jehanamu,
endelea kukaa. Uko hapa na umezisikia habari hizi. Haijalishi unaingiaga kanisani, maana kuingia kanisani wengine wamefanya kama vichaka kwenda kuficha mambo yao. Wengine anasema hii ni swala tano, anaingia kila siku msikitini, anaswali mara tano kwa siku. Hata ungeswali mpaka damu zitoke, kama hauna Yesu ni bure, ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Ni bure, ni bure.
Sasa uko hapa na unataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza kuinua mkono wako juu, na hata kama uko nyumbani unaweza kusitisha shughuli zako.
Hili ndilo neno la Bwana. Wewe unapuuzia tu, lakini ndio tunakwenda hivi. Hii mvua wenzio haitutishi, maana inaletwa na mwenyewe Jehova, na haijaletwa kwa ajili ya wanyama, imeletwa kwa ajili yetu. Kwa hapa hapa kwenye mvua kuna mtu mmoja roho yake inapona na jehanamu, roho yake inapona na kuzimu. Haleluya! Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Nimesema haijalishi uko nyumbani, popote pale unaposikia habari hizi, sitisha chochote unachokifanya, maana tunayemhubiri ni mfalme wa wafalme, yeye aliyejaa neema na mamlaka. Biblia inasema ameketi mahala pa juu palipoinuka. Inua mkono wako juu, haijalishi Haujampokea Yesu kabisa, au ulimpokea Yesu na ukarudi nyuma, wewe inua tu mkono wako juu, alafu fatisha maneno haya,
Fatisha kwa imani, na baada ya maneno haya utakuwa umepokea Yesu na atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Sema, ee Yesu, ee Yesu, ninakushukuru kwa neno lako la uzima. Asante Yesu, asante Yesu kwa upendo wako. Ee Yesu, nami nimetambua leo ya kuwa nimekukosea wewe, ya kuwa nimekutenda dhambi. Ninaomba Yesu unitakase, unioshe dhambi zangu nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Ee Yesu, naomba unirehemu, unitakase jioni ya leo, unifanye mtoto wako, unifanye mtoto wako katika jina la Yesu. Karibu ndani yangu, ukae ndani yangu, uishi na mimi. Ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake yote. Ee Yesu, ninaomba unilinde, ninaomba unitunze, nami nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu katika jina la Yesu.
Amen. Ukiwa hapo ndivyo tunakwenda hivi. Ukiwa bado umeinua mkono wako juu, wakati tunahitimisha ibada hii pamoja na baraka hizi za mvua, unaweza kuinua tena mkono wako, alafu niombe kwa ajili yako wewe, na Bwana aendelee kukufunika.
Ninakushukuru Mungu, peke yako ndiwe Bwana, nami nimezisema habari zako katikati ya watu wako. Ninakushukuru kwa kuwa wamesikia. Asante Bwana, maana lile kusudi lako limetimia. Asante Bwana kwa neema ya neno lako. Ninakushukuru kwa yule mtu ambaye amekukiri wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninakushukuru kwa ajili ya maisha yake. Hey, Yesu Kristo, nasema asante, maana wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninatamka ulinzi kwa maisha yake, ninatamka baraka kwa maisha yake katika jina la Yesu. Wewe Mungu uliyejaa neema na mamlaka, uliyejaa uweza na nguvu, ni jioni nyingine tena ninauinua mkutano huu mbele zako Jehova, katika jina la Yesu. Na leo ikiwa ni siku ya mwisho, tumemaliza mkutano. Bwana, tunakushukuru kwa matendo yako makuu. Tunasema asante kwa neema na nguvu zako, kwa uwezo na mamlaka yako. Ile nguvu yako ikatembee na watoto wako, ikatembee na watu wako, ikatembee na watu wako katika jina la Yesu Kristo. Nami ninawainua mikononi mwako, walindwe na wewe, watunzwe na wewe, wafunikwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu uwalinde usiku na mchana, uwatunze katika jina la Yesu Kristo. Wengine Bwana, jioni hii Bwana, wana wasiwasi, maana wanajua baada ya Za kuingia wanaanza kukabwa. Ninatangaza ukombozi, ninatangaza uzima katika jina la Yesu. Ninavunja roho za kuzimu, kazi za wachawi, kazi za waganga, wasihiri, wasoma nyota, wapiga ramli, wafunga majini, hawana mamlaka. Ninapanda angani huko waliko, wanapigwa, wanashushwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ile neema, ule uzima ukalifunike kanisa lako, ukawafunike watu wako kwa jina la Yesu. Roho za kuzimu, roho za magonjwa hazina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nasi tunakushukuru, tunasema asante, asante kwa yote, maana wewe ni Mungu. Tunakushukuru kwa nguvu na